Hello, habari kutoka mtandao wa makazi, kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunawaletea nyumba yetu yenye ID namba 15090. Hii ni nyumba ambayo ni classical style building, nyumba ambazo zina paa za kuonekana. Hii nyumba yetu ina jumla ya vyumba vya kulala vitatu, inatumia jumla ya tofali 3419 kwa ajili ya kuta na tofali 1700 kwa ajili ya foundation. Nyumba ambayo ina bati zisizopungua 151. Na hii nyumba yetu ni nyumba ambayo ni ya gharama za kati, sio nyumba ya gharama ghali sana na sio nyumba ya gharama nafuu. Na ukija kuangalia moja kwa moja hizi picha zinaonyesha muonekano wa hii nyumba yetu kwa pande tofauti tofauti, na ukija kupata fundi mzuri mwenye quality za kutosha, basi utajenga nyumba yenye muonekano mzuri wa kuvutia kama inavyoonekana hapa kwenye nyumba yetu. Hii nyumba yetu imedisainiwa na Ramani Nzuri TZ, yeye ndio designer wa hiyo nyumba yetu, na hii nyumba ni nyumba ya kutosha kukaa familia moja na sio nyumba ya ghorofa. Sasa tuje tuangalie moja kwa moja ramani ya hii nyumba yetu imekaaje. Sasa hapa kama unavyoona kuona, hii ni front veranda. Hii front veranda inaonekana hapa kwenye ramani yetu kama unavyokuja kuiona hapa, hiyo ni front veranda hii hapa mbele. Sasa na kwenye ramani hiyo ni front veranda ambayo ni entrance ya nyumba kupitia upande wa mbele. Ukiingia moja kwa moja kupitia front veranda hapa, basi unakutana na sebule hapa kubwa yenye nafasi ya kutosha, na upande wa kulia wa sebule kuna dining room ambayo imepakana na jiko na kistoo kidogo, na pia kwa upande wa ubavu kuna hii veranda ya jikoni ambayo ni entrance ya ndani ya nyumba kwa upande wa kushoto. Basi ukipitia upande wa kushoto wa nyumba, upande wa kulia, samahani, upande wa kulia wa nyumba, basi kuna hiyo kitchen veranda ambayo ni entrance ya ndani ya nyumba kupitia upande wa kulia ambapo utakutana na jiko ukiingia moja kwa moja, na pia unakutana na dining room. Na sasa kwa ramani yetu kama umetokea huku sebuleni, basi unaweza moja kwa moja ukapita kwenye dining room ukafika jikoni, au ukapita hii entrance ukaingia moja kwa moja kwenye jiko la nyumba. Na pia kuna hii corridor nyingine ambayo imeseparate various rooms ambazo ziko kwenye hii nyumba, na before hujafika kwenye hii rooms basi utakutana na public toilet hapa ya kwanza, na hichi ni chumba cha kwanza ambacho ni chumba pamoja na choo yake, na pia kuna chumba kingine cha pili ambacho ni chumba kikubwa pamoja na choo yake, na kuna master bedroom hii ambayo ina chumba kikubwa cha kulala, dressing room kubwa pamoja na toilet. Sasa ukija kuangalia kwenye details za kiwanja cha kutosheleza kujenga hii nyumba, basi kwenye upande wa floor, hii nyumba yetu floor coverage yake ni takriban square mita 191 ambayo ina urefu wa mita 18. Na kwa upande wa kiwanja sasa unashauriwa uwe na kiwanja ambacho hakipungui mita 22.5 na kiwanja sio chini ya square mita 477 kitatosha kabisa kujengea nyumba yetu. Na kwa upande wa mapana sasa, eneo la hiyo nyumba ni lina takriban mapana ya mita 16 na kiwanja cha kutosheleza hiyo nyumba ni takriban mita 20.5. Kama basi utataka kiwanja ambacho cha kujiachia kidogo chenye space, basi unashauriwa kuwa na kiwanja ambacho hakipungui square mita 764. Hapa sasa kuna details tofauti tofauti za kuhusu nyumba, nyingine nimezielezea hapo awali. Hii nyumba kama tulivyosema ina bedrooms 4, hamna single bedrooms, ina bedroom na bathroom ambazo ziko mbili, bedroom, bathroom pamoja na dressing room moja, na hizo details nyingine unaweza kuziona hapo. Sasa moja kwa moja tuende kwenye makisio ya gharama kwenye upande wa foundation, kuta, zege na paa. Kama unavyokuja kuona hapo kwenye upande wa foundation tunasema hii nyumba yetu ina cost takriban dola za Kimarekani 5622, na kwenye upande wa kuta ina cost dola za Kimarekani 3873, kwenye upande wa zege ina cost dola za Kimarekani 2740, na kwenye upande wa paa basi ina cost dola za Kimarekani takriban 7,363. Hizi gharama zinaweza zikaongezeka au zikapungua kutokana na sehemu ambapo unanunulia vifaa, kutokana na gharama za ujenzi, zinaweza zikafanya hiyo gharama ipande au kushuka. Na hiyo gharama sasa ni gharama ya kutosha kujenga boma, it means hizo basics, yani zege, Ukuta, paa pamoja na msingi. Sasa hiyo gharama ya kutosha kujenga boma ni takriban shilingi za Kitanzania milioni 45, na pia unaweza ukaconvert hapo kutoka currency tofauti tofauti kama unavyokuja kuona kwenye hiyo website yetu hapo. Na sasa kwa yule mtu ambaye anasema yeye hana hela ya kutosha kujenga nyumba, basi anataka achukue mkopo ili afanye ujenzi wa hiyo nyumba yake, sababu ni nyumba ya ndoto yake kaipenda. Hapo tuna estimations ya muda ambayo au mtu unaweza ukachukua mkopo, let's say mkopo ndani ya miaka 5, basi utatakiwa uwe na mshahara usiopungua dola za Kimarekani 1,307, ambapo utatakiwa ukatwe cha kiasi cha takriban dola za Kimarekani 435 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 5 itatosha kufinance nyumba yako. Na pia unaweza kukuta hapa different economic activities ambazo mtu unaweza ukazifanya kama unavyokuja kuona ukiingia kwenye website yetu utaziona, utachagua basi wewe unataka uinvest wapi, utumie muda gani kufanya hiyo investment, na unatakiwa kila mwaka upate faida kiasi gani ili uweze ku afford cost za kujenga hiyo nyumba yetu. Kwa hiyo kama basi utakuwa umevutiwa na nyumba yetu, umeipenda na unahitaji msaada katika ujenzi, usimamizi, vifaa, ramani, basi unaweza ukacheck service yetu online ukalipia na ukatumiwa full documents, ni documents ambazo hazipungui 16 ambazo zina full details kuhusu hii nyumba yetu, na unaweza ukafanya malipo basi ukiwa nje ya nchi kwa njia ya Visa card, Mastercard, American Express, na kwa Tanzania basi kama upo unaweza kufanya malipo kwa njia ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halotel Money, na kwa walio Kenya wengi wanaotumia MTN pia also unaweza kufanya malipo kwa hiyo njia na ukapata huduma yetu ndani ya masaa 24 tu kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya email. Kwa msaada zaidi basi unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba zetu hizo chini. Pia unaweza kutucheki kupitia mtandao wetu wa Makazi, na pia unaweza ukasubscribe account yetu ili upate update zaidi. Karibu sana.